Urusi yadaiwa kuzipiga nchi wanachama wa NATO, ambako taarifa hii imeibuka katika siku tu za hivi karibuni ikieleza kuwa nchi ya Urusi imepanga kuanza kuzishambulia nchi wanachama wa NATO. Je, kuna ukweli wowote katika undani wa taarifa hii? Basi karibu naungana nami katika undani wa taarifa hii. Katibu mkuu wa jumuiya ya kijeshi Jens Stoltenberg, wakati akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na rais wa Finland wa kuitwa Alexander Stubb siku ya Alhamisi, alisema ya kuwa pendekezo la kwamba Urusi inaweza kuzishambulia nchi wanachama wa NATO katika miaka michache ijayo si jambo la busara kabisa. Maafisa hao wawili waliombwa kueleza kuhusu madai yaliyotolewa na makamanda kadhaa wa ngazi za juu wa kijeshi kutoka nchi kama Norway na mataifa ya Baltic ya kwamba Urusi ina nia kuanzisha shambulio dhidi ya nchi mwanachama wa NATO katika kipindi cha miaka 2 au miaka 3 ijayo. Stoltenberg alisema jumuiya hiyo haioni tishio lolote la kijeshi linalokaribia kwa mataifa yake yoyote, na alibainisha kuwa Urusi iko busy zaidi ya kujishughulisha na vita nchini Ukraini. Alidai ya kwamba tayari Urusi ilikuwa imesogeza baadhi ya vikosi vyake kutoka maeneo ya karibu ya Finland na nchi nyingine za Nordic hadi Ukraini. Alibainisha kwamba hata wakati ambapo mapigano hayo yakiisha nchini Ukraini, bado Moscow itachukua muda mrefu kujenga upya nguvu yake ya kijeshi. Hata inapofanikiwa, Stoltenberg alitoa hoja kwamba ni jambo lisilo la kufikirika vizuri kudhania kwamba Urusi ingeanzisha shambulio kwa jumuiya hizo kwa sababu NATO ni asilimia 50 ya uwezo wa kijeshi wa ulimwengu. NATO ni muungano wenye nguvu zaidi, nguvu za kijeshi ulimwenguni. Wazo hili ya kwamba kuna aina ya kutoweka kwa vita ijayo siyo sahihi. Tuko pale kuzuia hilo lisifanyike, ni kutoka kwa katibu wa NATO Jens Stoltenberg. Naye rais wa Finland alikubaliana na kusema angependa kupunguza matamshi ambayo mara nyingi wanaona katika ulimwengu wa leo. Amesema kuwa kuachana na kampeni yake ya sasa ya kijeshi nchini Ukraine ya kushambulia nchi wanachama wa NATO itakuwa gharama kubwa mno kwa nchi ya Urusi. Wazo lote ya kwamba nchi kama Urusi kwa namna fulani itashambulia ama kutisha muungano mkubwa wa kijeshi ulimwenguni anapata kwa urahisi. Aliongeza ya kwamba pamoja na mipango yake yote ya utendaji, kulingana hali halisi, jumuiya hiyo haioni hali kama hiyo kwenye kadi. Mapema kabisa akizungumza na wakuu wa mashirika makubwa ya habari ya kimataifa kandoni mwa mji wa St Petersburg katika jukwaa la uchumi wa kimataifa yani SPIEF, Rais wa Urusi Vladimir Putin pia alitupilia mbali madai ya kwamba Moscow ilikuwa inaandaa shambulio dhidi ya nchi za NATO. Rais wa Urusi alielezea wazo hilo ni kama halina maana kabisa, na alidokeza ya kwamba wale wanaoipuuza nadharia hiyo walikuwa kama hawaelewi wanachokiongea. Aliongeza kwamba usemi huo umenuiwa tu kudumisha itikadi ya ulimwengu ya Magharibi kupitia hofu na kutumiwa kama kisingizio cha kupata silaha zaidi na kuzipeleka nchini Ukraini. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zote ambazo inakufahamisha kutoka katika uwanja mzozo, lakini kumbuka kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia ripoti hizi huwa unazipata kwa muda mwafaka kabisa pindi tu ambapo JMTV inakuwa imezipandisha taarifa husika kutoka taifa husika. Asante sana kwa muda wako, pia karibu hapo baadaye kwa taarifa zaidi. Hii ni JMTV.